Tunamalizia mwaka na tunapoanza mwaka mpya 2025, ni muhimu uwe na maono, uwe na picha ya wapi unataka kufika. Lakini ili pia uwe na picha ya kule unakotaka kufika, ni muhimu sana uweze kuwa na mipango, kupanga mipango. Maono yanatangulia ile picha ya kule unakotaka kwenda, lakini kinachofuata ni mipango na mikakati ya kuwezesha ili ufike kule unakotaka kufika. Mithali 29 mstari wa 18, Proverbs 29 verse 18. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo maono, nikawa naangalia ili neno maono, lugha ya asili, sio tu picha ya kule unaotaka kufika, lakini namna ya kupata hayo maono. The Hebrew word for vision in Proverbs 29 verse 18 is chazon. Neno la Kiebrania la maono katika Mithali 29:18 ni chazoni, ambalo linamaanisha a mental sight, ni kule kuona kwa akili, lakini pia inamaanisha a dream, ndoto, a vision, maono, a revelation, a prophecy. Na kwenye Samueli wa kwanza 18, Samueli wa kwanza tatu, samani, First Samuel chapter 3 verse 1, Samueli wa kwanza tunaliona hili neno likitumika. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Hilo neno mafunuo ndio hilo neno maono kwenye Mithali. Hapakuwa na mafunuo ya dhahiri, ndio hilo neno maono. Kwa hiyo ndani ya neno maono sio tu picha unayoitaka wewe, ni ufunuo ule ambao Mungu anakugawia, anakupa, anakusemesha, nawe kama ni nabii na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maono ni jambo la muhimu sana sana katika maisha yetu, na ili tupate maono, ili neno chazoni linaashiria tupate ufunuo, tupate unabii, tupate mawasiliano na Mungu. Mungu akusemeshe. Amen. Mimi naiona 2025 tunaenda mbali sana. Kuna mahali Mungu anatupeleka. Kanisa halitakuwa vile lilivyokuwa, linaenda kwenda mbali zaidi. Kutakuwa na upako zaidi, kutakuwa na mpenyo zaidi. Kwa hiyo maono ni ya muhimu sana sana. Sasa katika hizi hatua 10 za kusaidia kupanga maono, jambo la kwanza inabidi unahitaji kuwa na maono. Ili upange maono inabidi uwe na maono. Kwa hiyo kupokea maono kwanza ni jambo la msingi. You have to receive a vision. You must have a vision. Kwa hiyo ili for you to plan your vision you must have a vision. Ili upange maono inabidi uwe na maono. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi. Lakini jambo lingine la pili ni kujua kwamba kuna aina mbili za kupanga. Kuna kupanga kwa muda mrefu, kuna kupanga kwa muda mfupi. There are two types of planning.
There is long term planning and short term planning. Kwa mfano, kupanga kwa ajili ya 2025 ni short term planning. Nimeipenda dira ya taifa ya Tanzania katika miaka itakapofika mpaka 50. Kuna dira ambayo wameitengeneza, watu wanataka Tanzania ya namna gani. Hii ni sehemu, ilikuwa na dira, ni sehemu pia ya kupanga maono, ni picha ya namna gani ambayo tunaitaka katika Tanzania, kwa sababu nchi yetu ni ya vyama vingi, kinaweza ikaja chama kingine kinachokawa na, lakini kuna dira ambayo haitegemei chama, chama chote kinachokuwepo inafuata hiyo dira. Huo mpango nimeupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kupanga kwa muda mrefu, kuna kupanga pia kwa muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu, inabidi upange maono kulingana na mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu. You must plan your vision according to the will of God and the purpose of God. Kuna mambo maneno matatu ambayo Kenneth Hagin alikuwa anayazungumzia na akaandika kitabu kinachoitwa Plans, Purposes and Pursuit. Makusudi na ufuatiliaji wa yale makusudi. Sasa kinachofuatilia sio ufuatiliaji, ni makusudi, mipango, alafu ufuatiliaji. Purposes, plans and pursuit. Kwa hiyo kinachotangulia ni lile kusudi. Kwa nini uko hapa duniani? Hiyo ndio kusudi linalokufanya uwepo duniani. Kuna kusudi la Mungu, lakini katika lile kusudi inabidi uanze kupanga ili lile kusudi litimie. Haliwezi kutimia tu lenyewe, inabidi ufuatilie. Amen. Mnamkumbuka Simeoni? Mungu alimuonya kwamba hataona mauti mpaka amemwona Masihi, na alipomwona Masihi akasema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kuondoka kwa amani. Kwa hiyo kusudi lake ilikuwa mpaka ili afe inabidi amuone Masihi. Na wewe pia usife kabla ya kutimiza kusudi. Kuhusu Daudi, Biblia inasema Daudi akisha kulitimiza shauri la Bwana akalala. Ya Kiingereza inasema Daudi akisha kutimiza kusudi la Bwana alilala. Kwa hiyo kifo kwa mwenye kusudi ni ile kusudi kukamilika. Hatumziki mtu hapa ambaye hajamaliza kusudi. Amen. Amen. Inabidi utambue sababu inayokufanya uwepo duniani. Hata ukiondoka, tuanze kuona labda hii ni fursa ya huyu mtu kumfufua, kumrejesha, maana hajamaliza kazi. Kule kwetu Mbeya, mtu akifa wanasema Malini Mbombo amemaliza kazi, lakini mwingine amekufa hajamaliza kazi, hajamaliza kusudi. Na nikasema amemaliza, lakini mbele za Mungu akawa hajamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni ya muhimu sana. Dr. Myles Munroe anasema hivi, the purpose is when you know and understand what you were born to accomplish. Vision is when you see in your mind and begin to imagine it. Kusudi ni wakati unajua na kufahamu ni nini ulizaliwa kukitekeleza. Maono ni wakati unaona katika akili yako na wakati unaanza Kile unachokiona ndio hicho, ndio vision, ndio maono. Kwa hiyo ni muhimu sana, unatakiwa kupanga kulingana na makusudi na mapenzi ya Mungu. Mithali 21 mstari wa 30, Proverbs 21 verse 30. Kwenye New Living Translation inasema hivi: Human plans, no matter how wise or well advised, cannot stand against the Lord. Mipango ya kibinadamu bila kujali kwa jinsi gani na hekima au namna ilivyopata ushauri haiwezi kusimama kinyume na Bwana. Kwa hiyo mipango inatanguliwa na kusudi, inatanguliwa na mapenzi ya Mungu. Unapanga, upangi unachotaka wewe, unapanga kile Bwana anachotaka. Sasa hapo sio pepesi, inabidi ujisalimishe kufanya lile ambalo Mungu anataka ulifanye. Wakorintho wa pili 1:17, Second Corinthians 1:17. Nilipopanga jambo hili, je, nilikuwa kigeugeu au nafanya mipango yangu kidunia ili niseme ndiyo ndiyo na sio sio wakati huo huo? Kwa hiyo unaweza ukapanga kidunia, lakini inabidi upange kimungu. Niko namba mbili. Kwa hiyo panga kulingana na mapenzi ya Mungu. Namba tatu, aina mbili za mipango: mipango ya muda mrefu, mipango ya muda mfupi, short term planning and long term planning. Naenda sasa namba ngapi? Namba nne. Namba nne ni neno la Kiingereza plan. The word plan. P L A N. Ndani ya hilo neno plan, kulingana na PROSPER NTEPA, P, priorities. Ili uwe na mipango lazima uwe na vipaumbele. You must have priorities. Vipaumbele ni vitu gani ambavyo ni vipaumbele kwako 2025? Kwa hiyo uwe na priorities. L, listing au list, orodha. Uwe na orodha. Kwa hiyo ili upange mipango lazima uorodheshe, ukae chini, hata kama ni kwenye daftari. Bwana Yesu asifiwe. Kompyuta yangu kwangu mimi ni kama pia daftari. Nikiwa kanisani mwingine anahubiri, nachukua notes, lakini pia ina vitu vingi, hata mipango nayopanga inakuwa kwenye. Kwa hiyo uandike ile mipango. Ile neno A ni maneno mawili, action, tendo, or anticipation. In any plan there must be an action or an anticipation. Kuanticipate manake kuona tokeo kabla hujafika kwenye hilo jambo. Mithali 22:3 nasema mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wapumbavu huendelea mbele wakaumia. Kwa hiyo mwenye busara anaona hasara kabla hasara haijaja.
Amen.
Kwa hiyo action na lile neno N, navigation. Navigation maana follow the map, kufuata ile ramani uliyoitengeneza. Kwa hiyo kwenye mipango hilo neno plan ni la muhimu: vipaumbele, priorities, listing, action or anticipation, tendo au kuona matokeo kabla hujafika mwisho, na N, navigation, ufuate ile ramani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisikie amen kubwa. Dr. Myles anasema our life is a sum total of all decisions we make every day. And those decisions are determined by our priorities. Maisha yetu ni Jumla ya maamuzi yote tunayoyafanya kila siku, na maamuzi hayo yanategemea vipaumbele vyetu. Unapofanya maamuzi, weka vipaumbele. Nini kinatakiwa kitangulie? Nini ni cha muhimu? Vipaumbele ni vya muhimu.
Amen.
Nawashukuru wale walioitikia amen. Hebu na wale ambao hawajaitikia na nyie muitikie amen. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana sana. Naenda namba ngapi sasa? Namba 5. Namba 5 ni yale maswali tunayoita ya WH questions. Hizo WH ziko kwa Kiingereza. Number 5, you need to write your plan by using the WH questions. Who, what, when, where, nani, wapi, wakati gani. Haya maswali ni ya muhimu sana. Kama unataka kufanya biashara Dar es Salaam, wapi utafanyia hiyo biashara? Nani atakayesimamia? Lini utaanza hiyo biashara? Wapi utapata mtaji? Ni maswali ya muhimu kujiuliza. Utapata wapi fedha? Sababu huwezi kusema tunaanza biashara afuata mtaji huna. Kwa hiyo hayo maswali yanaweza kukusaidia kujua. Kwenye Habakuki 2 mstari wa 2 anasema, Bwana akamjibu akasema, yaandike maono yawe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuyasoma kama maji. Kwa hiyo maswali ya kujiuliza ndio hiyo, what, nini unataka kufanya, who, nani atakayefanya, lini, wakati gani, ni wakati gani unategemea kufanya yale unayotaka kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Where, wapi, ni wapi unategemea kufanya biashara au shughuli unayotaka kuifanya? Kwa nini, ni sababu gani zinakusukuma kufanya jambo unalotaka kulifanya? Kwa njia gani au namna gani? Ndio hiyo swali kwa Kiingereza nasema how. Ni kwa namna gani utaweza kufikia malengo na mipango yako? Hapo na angalia zile strategies, mikakati yako. Utakuwa na mikakati gani? Kwa hiyo maswali hayo yatakusaidia kuweza kupanga vizuri. Wangapi tuko pamoja? Niko namba ngapi? Eh? Naingia namba 6 sasa. Namba 6, unahitaji kuchagua mipango maalum. You need to be selective of specific plans. Sasa neno hapa la kitaalamu ambalo linatumika ili uwe na mipango maalum, uwe na specific plan, ni neno la Kiingereza SMART. S M A R T. Ile S specific, ule mpango uwe maalum, usiwe tu wa jumla jumla, specific. M measurable, unaweza ukapimika. A attainable, unaweza ukafikiwa. Maana kuna vingine unavipanga wala huwezi kuvifikia. Kwa hiyo iwe attainable. Lakini ile R realistic, iwe katika hali halisi. Maana unaweza kupanga kitu sio realistic, ni cha kufikirika.
Na neno T inawakilisha tangible, yaani kitu unachoweza kukigusa. It has to be tangible. Kwa hiyo neno smart, specific, yani kitu maalum au kulenga kitu maalum. Kwa hiyo mipango yako ulenge vitu maalum. M, measurable, inaweza ikapimika. Baada ya muda fulani unaweza ukapima kwamba matokeo ni haya. Maana kuna watu wengine wanafanya biashara hata faida hamna, kwa sababu mtu mwingine haupimi. Kupimika kunakuwa shida. Kwa hiyo unafanya shughuli nyingine ambayo haina tija. Na ile attainable inaweza kitu kinachoweza kufikika. R, realistic, yani kwenda sambamba na hali halisi. Kamusi inatoa maana ya realistic kama ifuatavyo: kutambua au kukubali kweli halisi na kujaribu kushughulikia katika hali ya kimatendo. Watu wa Mungu, tuko pamoja? Naenda namba ngapi sasa? Namba 7. Watu wa Mungu, tuko pamoja? Namba 7. Tunaenda namba 7. Uwe tayari kujitoa kufuatilia mipango na maono yako. Wakati mwingine ni rahisi kupanga, lakini kufuatilia ulichopanga ikawa sifuri. Mwingine mwaka huu ulipanga, mwaka jana ulipanga mipango, lakini ufuatiliaji ulikuwa ni mbovu. Hauna ufuatiliaji, haukai chini kuona kinachoendelea kile katika kile ulichopanga ni kitu cha namna gani. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kufuatilia, ili you have to follow up your plans and your vision. That's number 7. Ili uweze kufikia maono unahitaji kujitoa katika ufuatiliaji wa mipango na maono yako. Daudi alijitoa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana, lakini Mungu baadaye akamwambia sio wewe utakaye. Alikuwa amejitoa. Na Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 3 tunaona, nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu, zaidi ya hiyo akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu. Kwa hiyo alikuwa na mpango, lakini pia amejiandaa, anafuatilia. Kwa hiyo Mungu alipomwambia utajenga wewe, ni mtoto wako, ikabidi amkabidhi yule atakaye simamia. Mithali 16 mstari wa 3. Mkabidhi Bwana lolote ufanyalo. Proverbs 16 verse 3. Mkabidhi Bwana lolote ufanyalo, nayo mipango yako itafanikiwa. Nayo mipango yako itafanikiwa. Kwa hiyo mkabidhi Bwana lolote ufanyalo. Ombea mipango yako, na utakapofuatilia itafanikiwa. Njia mojawapo ya kufuatilia mipango yako ni kuiombea mipango yako. Maombi yanakuunganisha na Mungu ambaye Mithali 16 mstari wa kwanza, Proverbs 16 verse 1, anasema mipango ya moyoni ni sehemu ya mwanadamu, bali kutoka kwa Bwana linakuja jibu la ulimi. Mipango ya moyoni. Hii ya Kiswahili sidhani kama inasema hivyo, niangalie Mithali 16 mstari wa 3 yenyewe inasema mkabidhi Bwana kazi yako, Na mawazo yako yatathibitika. Mawazo yako yatathibitika. Mipango ni sehemu ya mawazo. Kwenye mawazo kuna utajiri mkubwa, kuna makusudi, mipango, ubunifu, maono, vyote ni sehemu ya mawazo. Kwa hiyo unapopanga mipango, mawazo yako yanahusika. Mithali 16 mstari wa kwanza, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Maandalio ya moyo. Sasa tafsiri ya neno au NIV, Proverbs 16 verse 1, Mithali 16 mstari wa kwanza, mipango ya moyoni ni ya mwanadamu. Sasa ya Kiswahili inasema maandalio ya moyo. Kwa maandalio au maandalizi ni sehemu ya mipango. Una maandalizi gani kwa ajili ya 2025? Unapanga nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafsiri ya NIV inasema mipango ya moyoni ni sehemu ya mwanadamu, bali kutoka kwa Bwana linakuja jibu la ulimi. Sasa kuna watu ambao wanataka Mungu abariki mipango na Mungu huyo huyo apange mipango. Kuna sehemu inabidi ufanye wewe na sehemu inabidi Bwana ndio akuwezeshe. Usipopanga mipango, Mungu atakuwezesha. Kuna vitu vingine fanya sehemu yako, nyingine mwachie Bwana. Nasema mwachie Bwana na Bwana anaenda kuwezesha 2025. Kwenye Petro wa kwanza 5 mstari wa 6 na 7 inasema, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana anajishughulisha sana kwa mambo yetu. Mungu anajishughulisha sana kwa mambo yetu, hata kwa biashara zetu, miradi yetu. Mungu ni Mungu anayejishughulisha sana, lakini ili ajishughulishe inabidi umtwike fadhaa zako zote. Tafsiri ya Amplified inafafanua hizo fadhaa, anasema casting all your care, all your anxieties, all your worries, all your concern once and for all on him, for he cares for you affectionately and cares about you watchfully. Ukimtwika fadhaa zenu zote, hofu za mambo yajayo, wasiwasi wenu, na anaendelea na mambo yanayowapa kujali, mara moja na aweke juu yake. Anajishughulisha sana kwa upendo na anajishughulisha sana kwa uangalifu. Kazi yangu mimi na wewe ni kumtwika Mungu fadhaa. Mungu anajishughulisha sana, lakini kama ukitaka kubeba wewe, kama mtu ambaye ana begi la kilo 20 anapanda kwenye basi limejaa, konda nataka kumsaidia aweke kwenye keri, anasema niachie, anabeba kichwani. Kama anaenda Mbeya atafika amechoka sana huyo abiria. Amen. Kuna vitu usibebe wewe, mtwike Bwana. Mungu anajishughulisha sana kwa ajili yako. Na 2025 Mungu anaenda kujishughulisha sana kwa ajili yako. Mungu anaenda kufanya njia mahali pasipokuwa na njia. Mungu anaenda kufanyia wepesi yale yaliyokuwa magumu 2025, 24. 2025 yanaenda kuwa mepesi. Lakini fanya sehemu yako na Bwana atafanya sehemu yake. Zaburi ya 55:22, Psalm 55 verse 22 anasema mtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza, hata mwacha mwenye haki aondoshe milele. Ya Kiingereza inamalizia pale mwishoni, inasema will never suffer the righteous to fail, hata mwacha mwenye haki ashindwe. Wewe ni mwenye haki wa Mungu, Mungu hatakuacha ushindwe.
Unaenda kupenya katika jina la Yesu. Nasema unaenda kupenya katika jina la Yesu. Yale uliyoyaona magumu mwaka huu 2025 hayatakuwa magumu tena. Lakini mtwike Bwana mizigo yako, mtwike Bwana fadhaa zako, mtwike Bwana yale yaliyokushinda. Yeye anayeweza yote atakuwezesha. Namba ngapi sasa? Namba 8. You need to learn to have time management. Unahitaji kujifunza kupanga muda wako. Mafanikio wapendwa yanaenda na kujali muda. Miaka mingi iliyopita nilipokea gazeti toka Marekani. Nafikiri gazeti ilikuwa inatolewa na Waluteri wa kule Marekani. Ilikuwa ni gazeti fulani nilikuwa napokea kila mwezi. Sasa kwenye mwezi huo mmoja ikasema, wakaandika kichwa, "Quit spending time, invest in your time." Acha kutumia muda, wekeza katika muda. Ili ufanikiwe kwenye mipango yako, acha kutumia muda, wekeza katika muda. Waefeso 5:16. Biblia inasema mkiukomboa wakati, Ephesians 5:16, mkiukomboa wakati kwa sababu nyakati hizi ni za uovu. Redeeming the time. Kwa hiyo tunahitaji kukomboa wakati. Kuna matumizi mengine ya muda ambayo sio uwekezaji, unapoteza muda. Amen. Kiangalia Simba na Yanga, uwekeze kwenye muda. Mimi nimesema hapo. Kuna vingine sio vya kuwekeza kwenye muda. Unaweza ukafurahi jinsi magoli yanavyoingia na timu yako labda unayoishabikia imeshinda, lakini hujawekeza kwenye muda. Lakini ukija kanisani ukatumia masaa yako 5, umewekeza kwenye muda. Kwa hiyo tuwe wawekezaji wa muda. Watu waliofanikiwa ni wawekezaji wa muda. Na kuna wapendwa wengine ni anaweza akaja kutembelea lakini anakuja kupoteza muda wako. Hawako hapa kule kwetu Mbeya, wako wengi. Hana cha kufanya, wewe anaweza akaja, mnakaa mnaongea, kisema tuingie kwenye maombi, anasema mimi naondoka huko. Ni mpotezaji wa muda. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kuwekeza kwenye muda. Mipango yako ili ifanikiwe inabidi uwekeze kwenye muda. For your plans to succeed, you must be an investor in your time. Unaweza kupanga shughuli za kila mwezi, ukapanga shughuli za kila mwaka, lakini pia inabidi upange shughuli za kila siku. Kuna mpendwa mmoja nilimwona alikuwa na kama daftari fulani ambalo limeandika kila siku ni anafanya nini. Kwa hiyo anapanga kila siku, kesho Jumatatu atafanya nini, anaandika kwenye karatasi. Sasa mtu wa namna hiyo hatakuwa mwenzako, muda wake. Nitaka kuongea mama, wasalimie wananchi, wasalimie kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili somo ni zuri. Lazima mtu uwe na mipango. Kama hauna mipango yoyote, pale mtaani kwako mtu akisema kwamba mi naenda Kariakoo nisindikize, ngoja basi nioge haraka nikusindikize, unaenda kwa sababu haukuwa na mpango wowote. Alafu ukifika tu mahali Yako, unayo mipango kwa ajili ya kazi ya Mungu kwamba nitamtumikia Mungu kwa namna gani. Ni lazima utakuwa na kitu cha kuomba. Kwa hiyo kukaa kwenye maombi kwa muda ambao ni wa kutosha haitakusumbua, kwa sababu unayo mipango tayari ambayo unataka Mungu aifanikishe kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa nyingine mtu unakuwa mvivu kwenye maombi, hata kufunga, hata kukaa muda wa kutosha kwenye maombi, kwa sababu hujajiweka sawa, hujajipanga sawa sawa, ukajua ni kitu gani ambacho unataka Mungu akufanyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nashauri hivi, wakati tunapomaliza mwaka huu, tunaingia kwenye mwaka unaokuja, na baba anafundisha hili somo. Hebu kanunue diary yako ndogo, kitabu chako kidogo, kidaftari chako kidogo. Hebu kaa chini, angalia ni mambo gani ambayo unataka Mungu akufanyie katika mwaka unaokuja. Kaorozesha yale mambo ambayo unataka Mungu akufanyie. Ukisha yaorozesha, ukiamka asubuhi yaombee, ukiamka ukizinduka usiku yaombee, ukitembea tembea yaombee, alafu kuja kufika mwezi wa 12 mwaka 2025 lazima utakuwa na shuhuda. Kazi yako pale utakuwa unatiki lile ambalo Bwana amefanya, unatiki lile ambalo Bwana amefanya, unatiki lile ambalo Bwana amefanya, unatiki. Sasa mtu mwingine hata kama Mungu akiamua tu akakushushia neema ukapata jambo fulani, kwa sababu hujakaa kwenye maombi kwamba umeliombea, lakini Mungu akasema tu ngoja tu na mimi nanyeshea mvua waovu na wema, ngoja tu nimpe hata hiki kibali. Utaanza kusema kwamba mimi nina akili, mimi nina bahati, badala ya kumtukuza nani? Mungu.
Nilipata neno la maarifa, kwa hiyo mmemsikia mama. Bado niko kwenye point ya unahitaji kujifunza kupanga muda wako. You need to learn to have time management. Unaweza kupanga shughuli za kila siku, kila wiki, kila mwezi. Wakati unapopanga shughuli zako, utaishia kulenga vitu fulani na hatimaye kuleta tija au uzalishaji. Tukumbuke, kushindwa kupanga ni kupanga kushindwa. Failure to plan is planning to fail. Kwa hiyo usipopanga, unapanga kushindwa. Muulize jirani yako, je, wewe una mipango au unapanga kushindwa? Usipopanga unakuwa unapanga kushindwa. Kupanga kunaashiria kutumia vizuri wakati wako. Mipango haiwezi kufanikiwa bila kuwa na usimamizi mzuri wa muda. Plans cannot prosper without proper time management. Naenda namba 9. Unahitaji kuwa na washauri wazuri kusaidia kufikia maono na mipango yako. You need to have good advisors to your vision and plans. Good counselors. Washauri wazuri. Proverbs 15 verse 22, Mithali 12:22, pasipo mashauri makusudi hubatilika, bali kwa wingi wa washauri huthibitika. Tafsiri ya neno inasema mipango hushindwa kufanikiwa kwa ajili ya kukosa ushauri, bali kukiwa na washauri wengi hufanikiwa. Kukiwa na washauri wengi hufanikiwa. Tunahitaji washauri. Juzi juzi hapa nilikuwa napita makaburini, nikaona lori fulani Scania linauzwa. Sasa ikabidi nimpigie simu mtu ambaye ana uzoefu kwenye hilo eneo. Siku moja nimetoka mjini, ikabidi nipite pale nikauliza hili lori linauzwa shilingi ngapi? Nauliza kwa sababu kuna kitu nasikia moyoni. Lakini yule kijana aliyekuwepo akasema hili limeshauzwa. Aliponiambia bei, ikabidi nipate ushauri kwa huyo mwenye uzoefu kwenye hilo eneo.
Angalia mileage imetembea kilomita ngapi? 950,000. Kamuuliza, hizi ndio bei mnazonunua hizi baba? Walizotaja ilikuwa ni bei kweli kweli, milioni 350 walisema. Yule kijana alikuwa alafu imetembea kilomita 950,000. Ikabidi nipate ushauri. Je, hii ndio bei yenyewe? Halo.